Tumeanza na taji hili, tutakwenda kutafuta taji la FA. Baada ya hapo tunakwenda kutafuta ubingwa wa Afrika. Sisi Yanga.
Leo kama walikuwa wanataka kufanya jambo hivi. Zayana, Zayana. Yote ni furaha ambayo wanayo wananchi. Pengine zungumza na walioko majukwaani sasa. Sema baada ya mechi kuna shughuli mnafanya.
Bana, mimi nimekuja na chuma changu hapa, sijui kimeenda wapi.
Eh?
Tulikuwa tunategemea tukione,
Mpya
Sijui kimeenda wapi?
hatujakiona mpaka sasa.
Nilikuja nacho na umeweka jukwaani pale.
Mpya katoroka.
Mechi imeisha, simuoni. Mambo ni mengi uwanjani nyie.
Chuma kimechukua na chuma chake basi.
Ndio sielewi. Huenda chuma changu na chuma chake. Kwa hiyo wamekutana hapa Chamazi, wamechukuana.
Au kaka unatupiga?
Shenzi kabisa.
Dodoma walikuwa wanataka kuharibu shughuli. Kweli wangeweza mbele ya Yanga?
Hawezi bana. Msiwape mzigo mkubwa wa Dodoma bana. Wao ni wa mwisho kwenye pointi nyingi tulizokusanya msimu huu. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Wamejitahidi lakini wamechukua kamba 4, ndio uwezo wao umeishia hapo. Kwa hiyo msiwaonee peke yao. Hili jambo tumewakanda watu wengi mpaka tumewafikia wao.
Unaweza kuielezea furaha yako huko Yanga kwa mara ya kwanza unafanikiwa kuvaa medali ya ubingwa?
Mimi nimetoka kuambia wenzenu hapa. Wakati tunaondoka Azam, mimi na ndugu yangu tulikubaliana tunakwenda kutafuta. Atakayefanikiwa amkumbuke mwenzake. Mimi namkumbuka ndugu yangu Ahmed Ally na medali hii nitampelekea na atapiga nayo picha, kwa sababu tulivyokubaliana tuje kwenye raha, ya kengeuka kaenda kwenye shida. Nimempa tahadhari, asipokuwa makini anaweza akamaliza muda wake wote kwenye mpira. Kumbukumbu yake kubwa aliyokuwa nayo ni kubeba ndoo za samaki na kubembea kwenye mabomba. Ubingwa hata kaa upate, hata kaa upate ndugu yangu.
Performance ya Young Africans pengine imepelekea hiki chote. Unawaambia nini wachezaji wenu?
Shughuli haijaisha. Tumwambie shughuli bado haijaisha. Hawa mashabiki wa Yanga waliokuja hapa hawa, huu ni bingwa wao wa 29. Maana yake hapa ndani sisi tunatawala tunavyotaka. Wananchi wanachokitaka hawa ni ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tumwambie hapa tunakula party, tuna enjoy, lakini saa 9 usiku tuko airport, tunaondoka kwenda kutafuta furaha ambayo wananchi hao hawajawahi kuipata. Hawa wananchi wanataka ubingwa wa Afrika. Ubingwa wa ndani ni mara 29. Tushazoea, tunataka ubingwa wa Afrika sasa. Ndio lengo ambalo players wote wanaondoka nalo hapa. Tunakwenda kwa Madiba, tunakwenda kupambana pale. Tukifuzu finali, muambie tukifuzu finali Yanga bingwa.
Mnaitwa timu ya Masela. Young Africans. Unawaambiaje? Wanawaambia hivyo timu ya Masela mkali.
Acha na hamna wanachokijua hao. Hamna wanachokijua.
Tutegemee burudani nyingine hii baada ya hii ya sasa. I mean kwamba mkishachukua kombe la ligi, tutegemee burudani kama hii baada ya hapa.
Yaani tulipanga kufanya burudani kubwa sana hapa. Lakini tuna mchezo mkubwa sana siku ya Jumatano. Kwa hiyo maana tumefanya kidogo, tunataka focus yetu ibakie kwenye huu mchezo wa Jumatano. Na kuahidi ndugu zangu, tukienda kufuzu kwa tukafika finali, tukichukua ule ubingwa, hamjawahi kuona kufuru ya Yanga Afrika ikisherehekea kama tutakayoifanya tukiwa na taji la Afrika. Subirini tu.
Kwenda South Africa mkiwa tayari mmetangaza ubingwa, kunawapa nguvu kiasi gani?
Swala la ubingwa ilikuwa ni swala la muda tu. Sisi kuchukua ubingwa ilikuwa ni swala la muda. Focus yetu sisi kwa Marumo iko pale pale. Either tungeondoka tukiwa mabingwa au hatujakuwa mabingwa, lakini focus yetu ya kumtoa Marumo iko pale pale. Hili swala la ubingwa ni swala la muda, wala ilikuwa sio discussion kubwa sana. Focus kubwa sasa hivi ni kupata ubingwa wa Afrika. Ndio kitu ambacho sisi viongozi, wachezaji na mashabiki tunakitafuta. Uchampioni wa Afrika ndio kitu ambacho Yanga Afrika tunakitafuta ndugu zangu. Mmemaliza? Mmemaliza?